Huenda taifa la Urusi chini ya Vladimir Putin likawa limeendelea kufanikisha malengo yake katika vita dhidi ya Ukraine, na hii ni mara baada ya kituo huru cha utafiti wa nishati na hewa safi cha CREA kutangaza kuwa Urusi imepata fedha kiasi cha dola milioni 100, kiasi cha dola bilioni 100 kutokana na biashara ya mafuta na gesi katika siku 100 za kwanza za vita. Haya yamesema katika ripoti mpya ambayo imetolewa na kituo hicho. Ripoti ya kituo hicho imesema kwamba bado kuna mapungufu ambayo yamesalia katika Umoja wa Ulaya na juhudi za Marekani kupunguza uagizaji kutoka Urusi. Umoja wa Ulaya ulikuwa umepanga kwamba vikwazo vya mafuta kwa Urusi vingekuwa na athari kubwa, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Na hiyo ni mara baada ya usafirishaji mafuta ghafi ya Urusi kwenda katika taifa la India kuongezeka zaidi, wakati bidhaa za mafuta yaliyosafishwa katika taifa la India zikiuzwa katika taifa la Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa mujibu wa utafiti huo, asilimia 61 ya mauzo ya nje ya Urusi yamekwenda kwa jumuiya ya Ulaya ambayo imenunua mafuta na gesi yenye thamani ya dola bilioni 60. Kati ya hizo dola bilioni 12.1 zimenunuliwa na Ujerumani na dola bilioni 7.8 ni taifa la Italia. China ilikuwa mwagizaji mkubwa wa mafuta na gesi ya Urusi nje ya Ulaya, na tangu Februari 24 Urusi imeuza bidhaa zenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 12 katika taifa la Uchina. Mwanzoni mwa Juni, Umoja wa Ulaya uliidhinisha vikwazo ambavyo viliashiria kuachana kabisa na uagizaji wa Kirusi na kupunguza matumizi ya gesi ya taifa la Urusi kwa theluthi mbili. Wakati hayo yakiendelea, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis ameakosoa matendo ya Urusi katika taifa la Ukraine, akisema vikosi vyake ni katili. Kwa upande mwingine, Papa Francis amewasifu wa Ukraine kwa kupigana kujilinda. Akilaani ukali na ukatili wa mashambulizi ya vikosi vya Urusi, Papa Francis amesema ni lazima ulimwengu usisahau matatizo kamili ikiwa tunahitaji yasuluhishwe, ikiwemo sekta ya silaha miongoni mwa mengine yanayochochea vita. Papa Francis amesema miezi kadhaa kabla rais wa Urusi Vladimir Putin kutuma majeshi yake Ukraine, alikutana na kiongozi huyo ambaye alimwelezea wasiwasi wake kwamba jumuiya ya kujihami NATO ilikuwa ikikaribia Urusi kwa namna inavyoweza kusababisha vita. Mimi ni Harith Jaha.